Uhayikum bitahiyati lislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdau bismillahi mustaina radhin bihi mudabbira muina walhamdulillahi kama hadana ila sabili lhaqi wajitabana thumma salatu wassalamu ala ashrafi anbiyai wal mursalin Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi alayhi wassalamu wa ba'd. Karibu karibia katika chaneli yetu Al Habiby Yahya Online TV, na leo nitaelezea makatazo 100 kwa mtu wa kirohani. Makatazo 100 kwa mtu wa kiruhani. Makatazo haya nimezingatia sheria 10 ama misingi 10. Misingi hii nawatajia msingi mmoja mkuu. Msingi wa kwanza ambao nimeuzingatia hapa ni elimu waliokuwa nayo watu wa kiruhani, ama elimu na utambuzi tuliokuwa nayo, alhamdulillah. Elimu na utambuzi maanake tutaweza kutambua majambo madhara yake, na ndio maana ukakuta anasema makatazo na wakataza, maanake haya nitakayo wakatazeni, hata kama mtaona katika sura ya haraka kwamba yamejipamba katika sura nzuri ama yana muonekano mzuri, lakini katika elimu ya utambuzi wa ndani wa kina ni mabaya, hayafai, haram, lam yasbit katika maisha yetu sisi ahlu ruhania. Jambo la kwanza, ogopa, epuka kulala na kamba mkononi ama shingoni au mguuni. Ili jambo katika watu wa kirohani, watu wenye falme kubwa, halitakiwi, ni katika haramu. Madhara yake ama katika ufafanuzi, sie ama hawa watu wa kirohani huwa wanakuwa mara nyingi wana adui wengi, kathira min aladui, wengi sana katika miongoni mwa adui hawa. Huwa wanatafuta njia za kupita. Itakapokuwa imepita kamba katika mguu wako ama katika shingo yako, wale pia na macheni ama katika mkono, yaweza kawa ni rahisi kukupata wewe, ni rahisi kukupata wewe. Twapita katika mlango wa sheria katika haya mambo ya kirohani. Lakini la pili, epuka kushirikiana, yani epuka kushikana ama kushika ama kugusana ama kugusa wadudu wasioliwa kama mbwa, paka, nyoka, mikobe, sijui nini. Yani haya mambo kwa haruhania yanaleta mushkil, yanawapunguza watu na yanawafanya na kuwa duni, na hata kalama zao hazifanyi kazi. Ukuti mara nyingi huyu mtu mwenye rohani, mtu mwenye asili ya usharifu, sultan. Hasawezekani sultani akawa yuwashikana na mbwa, yuwashikana juu na paka, juu nyani, juu kushikana na nyoka. Wallahi haya mambo ni haramu, hayatakiwi katika kama kweli wataka ufike mahali fulani. Lakini ogopa, muogope mwanamke ambaye anachekana wewe, anapenda kusema kwamba mi watu wananiangalia hivi, mi mzuri mi watu wananitazama, mbona watu wananiangalia sana, mimi nitakuwa mzuri. Epuka, hakufai wewe. Lakini jambo nyingine ambalo ni vyema miongoni mwa saa 100, miongoni mwa mambo 100 ambayo ibidi uyaepuke, jambo la nne kama sikosei, epuka kuwaruhusu watu kushika kichwa chako. Maana epuka kuwaruhusu watu washike kichwa chako. Lakini lingine miongoni mwa mambo 100, jambo la tano, epuka kutumia vitanda vya watu. Umeenda safarini, epuka kutumia vitanda mara 100 ukalala guest ama mara 10. Lakini namba 6, ogopa zawadi kutoka kwa mtu ambaye anapenda kukusimanga au anapenda kuona kama unamchosha. Epuka kupokea zawadi kwa mtu huyu. Lakini jambo la saba, usilithi mali wala chochote kutoka kwa mtu ambaye anakuona ni mzigo. Yaani mara nyingi analalamika wewe umnufaishi wala hajapata kitu kutoka kwa, kama wewe ni mtu wa kirohani na umepata hizo tuhuma, mtu anasema kwamba aninufaishi, akifa usilisi mali yake. Pengine sheria ya dini itakuruhusu kulisi, pengine tusiingie katika mlango wa sheria, lakini katika mfumo wa kirohani kwamba usilisi itakudhuru. Lakini epuka kuongea na wanaojiona wamefanikiwa, usibishane nao. Yaani mtu akiona yeye amefanikiwa, yeye kafuzu, akaona wewe ni mpumbavu, wala muepuke, usizungumze naye. Ukiforce kuzungumza naye unapunguza uwezo wako, hautofanya kazi hiyo shaksia yako. Lakini epuka, usimjibu anayekukosoa kwa ujinga. Ukimjua mtu anakukosoa kwa upumbavu wake, usimjibu, mpotezee. Lakini usiwachukie watu, bali wapuuze wale watu ambao utaona kwako wewe Hawakupendi hao wanakufanyia mabaya, usiwachukie. Ukiwachukia watadhulika. Wapuuze, wewe wapuuze. Au mtu anakutokana anafanyaje, mpuuze, sababu huyu ni miongoni mwa watu wapuuzi, na wala chuki yake, dua yake na kuthibitishia haitofanya kitu kwako. Dua lake, chuki yake, kulogaji kwake, atahangaika bure, na siku atakufa atamtia kwenye mwanandani, wala asikubaishi. Lakini la 11 na saa miongoni mwa nasaa 100, usithibitishe uzuri wako wala ukubwa wako wala elimu yako wenyewe, ama umma itafikia mahali utajua ukubwa wako, watajua uzuri wako, watajua elimu yako. Wallahi, jua likichomoza kila mtu huliona. Hakuna mtu ambaye jua likichomoza utaka kuoneshwa eti jua lile umeliona. La, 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 la. Jua likichomoza hata kipofu hujua kwamba jua limechomoza. Kwa hiyo usitake kuwaonesha watu eti wewe una pesa, hata usitake kuonesha watu eti wewe wa elimu, una elimu kubwa, hata usitake kuonesha watu wewe mzuri. Yani nikwambie kitu swahibu, kama wewe una elimu, wallahi jua likichomoza kila mtu analijua, mpaka vipofu hujua jua limechomoza. Kama wewe una pesa, watu watajua wewe una pesa. Hakuna haja ya kuonesha watu ukapiga picha una pesa, ukapiga picha kwenye gari nzuri, watu tu watajua. Wenye akili wote watajua. Lakini jambo la 12 ambalo miongoni mwa mambo 100 ambalo yapaswa kujiepusha nalo, ondoa dhana ya kuwa mtu kwamba utakuwa mtu dhalili, eti kwamba utakuwa ni mtu duni siku moja, siku moja utafeli. Kila hatua unayopita imeratibiwa. Niseme kila lililo zuri unastahili kulipata na lazima ulipate. Yani kila lililokuwa zuri unastahili kulipata na ni lazima ulipate. Na ni leo niishilizie katika hii aya makatazo 12. Lakini ni yapo makatazo 100 na yote tutayaleta humu vile kidogo kwa kidogo. Kwa haya machache ambayo nimeweza kuyazungumza, ni mimi mwalimu wako Al-Habib Yahya Tanzani, min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalam.